Na msingi, ndugu afisa elimu wilaya ya Chake Chake na mkoani, ndugu maafisa mbalimbali Wizara ya Elimu Pemba, ndugu walimu wakuu wa maandalizi na msingi, ndugu wasaidizi wa vituo vyetu vya TuTu, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waliopo ni kama ulivyoelezwa, tunao walimu wakuu wa maandalizi na msingi, lakini tunao ndugu zetu walimu wa vituo vya TuTu ambao na wao wanasaidia katika kazi ya kusukuma gurudumu la maendeleo kwa kasi kubwa sana katika vituo vya kwao. Ama ni kushukuru wewe kuacha kazi nyingine muhimu za kitaifa ukaungana na sisi asubuhi ya leo kuja kuona namna gani tuendelee na shughuli za maendeleo ya kielimu. Niwashukuru pia hadhira kwa kuhudhuria kwa mahudhurio ambayo kwamba yako 100%, lakini muda huu tutakuwepo kubadilishana mawazo juu ya utendaji au usimamizi wa kazi kwa siku 10 hapa. Tutaanza leo Jumatatu mpaka Jumatano wiki nyingine. Dhamira kuu ni kubadilishana namna gani tutasimamia vituo vyetu vya kazi, lakini kwa ndugu wa upande wa pili wa TuTu ni kuja kuona na wao kwamba wana jukumu la kuwasimamia hawa vijana wetu wadogo wadogo namna gani watasimamia. Kwa hivyo hapa siku hizo 10 zitakuwa ni siku za kutosha kabisa ambazo kwamba zitatuwezesha kubadilika pale ambapo tutakapofika katika vituo vyetu vya kazi kufanya mengine ya ziada. Najua kwamba yapo, lakini tutaongeza maarifa kwa sababu tutakuwa pamoja hapa kubadilishana mawazo na kila mmoja ataondoka sawa na mwenzake. Utegemevu wa ufahamu ni swali jingine, lakini hapa tuondoka na kitu kingine ambacho kwamba kitaongeza nguvu katika usimamizi wa vituo vyetu vya kazi. Niseme tu maneno mawili matatu kwamba tuna mipaka yetu, ndugu walimu wakuu, tuna mipaka yetu kwa upande wa utumishi, kwamba sisi tuna mipaka kwamba mwalimu wa kawaida akidharurika basi siku zako ni 2. Hizi mwalimu asituandike barua ofisi, asiandike barua ofisi ya wilaya wala mkoa wala ofisi kuu. Siku hizi ni zako wewe, mipaka yako. Umeruhusiwa mwalimu huyu kumrelease siku 2, lakini kuanzia siku ya tatu basi ataomba personal dhamina. Lakini na hapo hapo kwamba zisitimie siku 3 kwamba mwalimu hajaja kazini zikapita hapo, siku ya tatu uanze kupata wasiwasi, umfuate mwalimu. Jamani, tunakaa mpaka mwezi mzima sisi hatuna taarifa kwamba mwalimu huyu ana dharura fulani wala haji kazini. Inafika mpaka mwalimu huyu tunamlipa.
Afisa elimu wa wilaya ya Mkoani, walimu wangu na walimu wenzangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu. Kwanza na mimi ninayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii ya leo katika hali ya shauku na furaha miongoni mwetu ili kuja kuzungumzia masuala yetu na mipango yetu ya kazi ambayo imetukabili kutekeleza kuwafikishia jamii katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini la pili, nipongeze sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi kwa kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa mpango huu ambao leo hii wameupanga kuhusiana na suala la kuwapatia mafunzo ya uongozi walimu wetu wa madrasa, walimu wetu wa maandalizi pamoja na vituo vyetu vya TuTu. La tatu, niwashukuruni nyinyi walimu wetu na kupongezeni kwa umoja na dhati yetu ya kuweza kushirikiana miongoni mwetu kupiga hatua mbele swala zima hili la elimu. Kwambieni walimu kwamba kama kuna sekta Ambazo zina changamoto nyingi katika sekta zetu zilizopo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mojawapo ni sekta yetu ya elimu. Lakini kwa umuhimu wake na kwa umuhimu ambao elimu imepewa umuhimu hata na Mwenyezi Mungu mwenyewe, serikali yetu imesikia vilio kwa kuweza kusaidiana na jamii kutatua changamoto hizo ili kusudi vijana wetu wapate elimu ambayo ni bora zaidi. Mimi kwangu mafunzo haya ya uongozi kwa walimu ni fursa na ni faraja, kwa sababu kadri unapokuwa unasimamia ni kwamba changamoto nyingi zinakuwa zinakuja. Sasa kupatiwa mafunzo haya ya uongozi itakuwa ni namna bora ya kuweza kuendana na changamoto ambazo zinatukabili sisi katika maeneo yetu ya kazi. Lakini niseme kwamba uongozi katika ngazi yoyote, iwe ni ngazi katika familia, iwe ni ngazi katika taasisi, kuna mambo lazima kama kiongozi uweze kuyabeba, na kubeba kwenyewe huko sasa ndiko ambako unaweza kukusaidia wewe kufanya majukumu yako mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kuyabeba ni kuwa na kujitolea. Masuala haya ya uongozi mara nyingi tuna kipaumbele cha kuweza kujitolea, pasi wakati mwingine na malipo ama pasiwe na malipo, lakini kwetu sisi viongozi tunatakiwa tujitolee. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya, muda umepita, muda hujafika, lakini kuyafanya, lazima tuweze kuyafanya. Unapofanya hivyo sasa bila malipo, tunasema huko ni sehemu moja ya kuweza kujitolea. Lakini jambo kubwa ambalo lipo mbeleni kwetu kama ni viongozi ni mashirikiano. Uongozi hautafanikisha pasi na kuwa na swala zima la mashirikiano. Mashirikiano ya nani? Mashirikiano kwako mwalimu mkuu na walimu wenzako ambao mko shule pamoja. Mashirikiano ya kwako mwalimu mkuu pamoja na wazazi. Mashirikiano ya kwako mwalimu mkuu na wazazi pamoja na wanafunzi. Pakifanyika mashirikiano haya pamoja na kamati zetu za shule hizi, yani tutaweza kupiga hatua nzuri zaidi katika masuala mazima ya kielimu katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini vile vile tujue kwamba uongozi miongoni mwa mambo yake pia ni kusimamia. Tunapaswa kusimamia vizuri shughuli ambazo tumepewa majukumu tuweze kuzisimamia vizuri. Wewe katika shule utakuwa ni nambari moja katika usimamizi wa majukumu ya pale shuleni. Imani yangu ni kwamba siku hizi ambazo tumesema hapa katika mafunzo haya yataweza kusema mambo mengi ambayo mambo hayo yatatujenga kifikra, kimtazamo, kimwelekeo na kuweza kuona kwamba tumebadilika ili kusudi kuona tunatoa tija katika.